Wakulima wa zao la muhogo kanda ya Ziwa wanatarajia kufaidika na soko jipya la zao hilo baada ya kupatikana kwa mdau anayetumia muhogo kuzalisha chakula cha kuku. Kutokana na uwekezaji huo, wakulima wataokoa zaidi ya asilimia 30 ya sehemu ya muhogo iliyokuwa ikipotea baada ya kumenywa. Taarifa zaidi na Igan Sala.
Kwa muda mrefu muhogo umeonekana kama zao duni na wakulima wake kuishi katika dhiki kubwa kutokana na uhaba wa masoko na bei ndogo.
Na watu jinsi walivyokuwa wanauona muhogo kama ni makopa makopa tu ya chakula cha watu tu cha kuchezea na kupikia mapombe.
Naweza kunufaika zaidi kwa sababu kipindi hicho hata kuuza tu humu sokoni, wakati mwingine nakata tamaa kuyaleta kwa sababu hayana bei.
Idara ya Chakula na Lishe nchini Tanzania kwa kushirikiana na mradi wa Kava awamu ya pili ambao unalenga kuongeza mnyororo wa thamani wa zao la muhogo, wanashirikiana kuhamasisha wakulima kuipokea na kuitumia fursa hii ikiwa ni matunda ya kazi nzuri walioifanya ya kuhimiza uzalishaji wenye kiwango na kuwatafutia wakulima masoko.
Kwa hiyo leo nimekuletea fursa hii kwa sababu Januari unatakiwa uwe na muhogo, unatakiwa kwenda kwenye kiwanda cha kutengeneza chakula cha kuku kwa Misenani. Naye Misenani anahudumia soko kwa sasa, amelianza soko la Mwanza, Dodoma, Singida na Arusha, lakini anapanua soko la kuuza chakula hicho cha kuku kwa Tanzania nzima.
Kwa Misenani Agrovet ni furaha, kwani sasa watakuwa na uhakika wa malighafi ya kutosha ya kuzalisha chakula cha kuku, lakini pia kwa gharama ambayo ni nafuu zaidi.
Kwa hiyo kwa wakulima wetu wasiwe na wasiwasi kwamba mihogo hii itakwenda wapi. Sisi wenyewe tunatumia na bado wafugaji wetu tutawahimiza wachukue chakula ambacho kimetengenezwa na mihogo, kwa sababu pia tunaweza tukawatengenezea chakula kile cha mihogo, na ili wote tufaidi. Wakulima wa mihogo ambao hawajui masoko yao ya mihogo ambayo ina magonjwa, na wafugaji nao wa kuku wapate gharama ndogo ya nafuu ya chakula.
Naye mkuu wa wilaya Biharamulo, kwa kutambua umuhimu wa fursa hii, anahimiza juu ya namna bora ya kuunda vikundi ili wakulima hao waweze kunufaika na fursa hiyo na kustawi kiuchumi.
Lazima watu mfahamiane, si ndio? Mfahamiane tabia, mfahamiane mwenendo, na pia muwe watu wenye malengo sawa. Tumeona kikundi kimesambaratika kwa sababu hawakuwa na malengo sawa. Huyu ni mkulima, huyu ni mpiga debe, huyu mzururaji, huyu mkabaji. Inakuwaje mambo haya?
Kilo moja ya mhogo huo mkavu, malighafi kwa ajili ya kuzalisha chakula cha kuku, utauzwa kwa kati ya shilingi 300 hadi 350 kwa kilo, zaidi ya bei ya makopa ambayo ni shilingi 250 hadi 280. Igan Sala, Star TV.